Yeah. Shout fire! Sema moto! Sema moto! Shout fire! Wakina baba moto! Say yeah! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mengi sana. Piga makofi mengi ya kutosha. Hayo ni makofi yako. Tupige makofi kwa ajili ya Mungu aliye ndani ya madhabahu hii. Tupige makofi mengi. Haleluya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kupata kibali cha siku ya kina baba kuweza kuhubiri katika madhabahu takatifu. Lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa baba yetu wa kiroho na mama yetu Mama Pastor Venance Msukwa, makuhani wa Mungu wanaozidi kutufunza katika madhabahu takatifu. Niwashukuru wazee wa kanisa, namshukuru Chief Deacon, Assistant Chief Deacon, na washukuru wana Bread of Life wote, madeacons na madeaconess, praise team, media na watu wengine mbalimbali. Lakini shukrani zangu za dhati nizielekeze kwa mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa kina baba na katibu pamoja na mtunza hazina. Mungu awabariki sana. It is a powerful day. Hakika tumeweza kumuona Mungu. Haleluya. Praise team ya kina baba imefanya wonderful. Hebu tuwapigie makofi. Anatumia neno hili sana kijana wangu Eliud, anasema usipotaka kufanya kazi ya Mungu jiwe litainuka. Haleluya. Ukileta dharau Mungu anainua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kengele mojawapo ya kuambia wana praise team kwamba hata wakina baba tunaweza. Haleluya. Kwa hiyo praise team, namna mlivyo vizuri, lakini mjiandae, mjishikilie kwa sababu tumejipanga mwaka huu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutasoma katika Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya. Tutasoma katika Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kama neno la Mungu liishivyo, nitatangulia kusoma. Mstari wa kwanza katika Luka 17 anasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Haleluya. Kwa hiyo sisi kama wanadamu lazima tuyapokee makwazo ili tuweze kuimarika, ili tumtumikie Mungu. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kumbe neno la Mungu linazidi kutufundisha na kutuonya kwamba ole wake akwazae na ole wake akwazikaye. Haleluya. Kumbe katika hili neno kuna nguvu kubwa ya kumsamehe au kuna nguvu kubwa ya msamaha. Lakini namba 2 anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Ina maana kwamba wewe ambaye unakwaza au unayekwazika, hakika ujue jinsi ya kusamehe, kwa sababu ile ghadhabu ya Mungu itakaposhuka isiweze kukuta katika ule upande wa vinyongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Kwa hiyo sasa Tujitahidi kadri ya uwezo wetu tujue namna ya kuweza kusamehe ili tuweze tukafaidi matunda, tuweze tukapokea baraka za Mungu kulingana na jinsi tunavyo kwazwa, jinsi tunavyokwaza, na tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa tunasamehe ndipo tunapozidi kutengeneza njia iliyo njema katika ufalme wa Mungu. Lakini namba 3 anasema jilindeni kama ndugu yako akikosa. Haleluya. Muonye. Kwa hiyo kama ndugu yako amekosa, wewe ndiye chanzo cha kupata nafasi ya kuweza kumwonya na kumfundisha mambo matakatifu ambayo anastahili kujifunza. Haleluya. Akitubu msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kwamba kuna nguvu kubwa katika msamaha. Hata ile ghadhabu ya Mungu, kama mtu yote amekukosea, wewe una nafasi kubwa ya kusamehe ili uweze ukamtengenezea njia ya kwenda mbinguni. Lakini namba 4 anasema na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tuko hapa tunatafuta kuweza kuona uso wa Mungu, lakini tumekuwa ni watu wa ghadhabu, tumekuwa ni watu wa jazba, hatutaki kusamehe. Kwa kupitia siku njema leo hii ya kina baba, wakina baba na kanisa kwa ujumla, tujifunze namna ya kubeba neno la msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kichwa cha somo nimekipa wewe ni mbadilisha mchezo katika ushindi kupitia uvumilivu. Haleluya. Wewe ni mbadilisha mchezo kupitia uvumilivu. You are a game changer in the victory through perseverance. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya baraka ulizonipa kusimama katika madhabahu hii takatifu. Tazama Baba, sikustahili kwa jinsi nilivyo, lakini wewe ndiye ulioniona ukanichagua kwa kupitia kuhani wako, kwamba naweza nikasema neno moja mtu mmoja akapona. Nasema asante, naifunika madhabahu takatifu, madhabahu inayotupigania asubuhi, mchana na usiku. Baba, ukainue kulingana na mapenzi yako, ukaitukuze, kwa sababu Baba ni madhabahu ambayo inasema, inatamka na inajibu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitangulize shukrani zangu za dhati tena kwa baba yangu wa kiroho, kwa sababu wanaposema kwamba kama mwenyekiti wa makongamano unapokuwa unasomwa katika jumuiya inakuwa haipendezi, lakini nikiri kwamba baba, zile pledge zangu immediately as soon as possible nitazikamilisha. Mungu akubariki baba. Na baba, umekuwa ni mtu wa kutufundisha mema. Unapokuwa unatukumbusha na kutupiga katika madhabahu hii, unataka tuweze tukaiona mbingu. Haleluya. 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 Naomba tumpigie makofi baba kwa hicho kitu. Na naamini kabisa kwamba jinsi alivyo ninavyomfahamu, hebu tujiandae vizuri, kwa sababu Jumapili tena atapanda hapa na atatangaza yale majina. Kwa hiyo nakuomba ujiandae ili uweze ukakamilisha hiyo ahadi. Na yule mtu ambaye anaamini kabisa kwamba kuna baraka katika madhabahu hii, usisite kuja Jumapili kwa sababu utasomwa. Haleluya. Umekuja kwa ajili ya kutengeneza kazi ya Mungu, hujaja kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kutoa pongezi zangu za dhati na za mwisho nikiwa kama mwenyekiti wa mkutano mkubwa Tanzania Bread of Life wakina baba. Hakika kwa namna tulipokuwa tumeamua kupanda ile mbegu ya kununua drama, maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyo. Haleluya. Naomba tupige makofi juu ya hilo. Lakini pia baada ya makofi napata maono kwamba kwa sababu tumesema kwamba siku ya Jumanne tutakuwa hapa kwa ajili ya siku ya kina baba. Ingekuwa ni vema sasa sisi kama kina baba tusitangaze humu ndani tu, twende tukatangaze katika vyombo vya habari kwamba wakina baba wa Bread of Life tuko katika madhabahu yetu takatifu. Mwenyekiti, naomba ulinoti hilo. Haleluya. Jumanne itakuwa ni vizuri zaidi tukitoka hapa tukaenda kwenye redio tukatangaza, then baadaye tuje hapa na tualike watu wengine, ni kama ibada nzito ya vitisho kama jinsi baraka za Bread of Life jinsi ilivyo. Haleluya. Say I hear you sir. Haleluya.
Kama neno la Mungu lilivyotufundisha katika Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema jifunze jinsi ya kusamehe, hata lile jiwe zito ambalo linatakiwa likae katika shingo yako liweze kutopata nafasi. Haleluya! Ni namna gani wewe unakuwa tukijifundishwa mara nyingi katika madhabahu hii kwamba jinsi ulivyo wewe ni image ya baba wako wa kiroho. Jinsi ulivyo mtaani wewe ni image ya Mungu wako ambaye anakupigania katika madhabahu hii. Haleluya! Kwa hiyo zile hasira, zile ghadhabu kwa mtu anayekukosea, jifunze kuwa mnyenyekevu na uwe mtiifu, ili wajue kabisa kwamba wewe unasali katika madhabahu takatifu. Haleluya! Kuna baadhi ya watu wengine tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukipuuza. Tunapokuwa tunakutana na watu wa nje tunatamka maneno ambayo hata hayampendezi Mungu, lakini tumekuwa tukisahau tena kwamba tukiwa katika madhabahu takatifu tunakuwa wanyenyekevu kuliko kupita kitu chochote. Haleluya! Na baadhi ya watu wanakuwa wanatujaribu kwa sababu wanatuona tuone kama kweli huyu mtu ameokoka katika roho na kweli. Anaweza akakutamkia maneno mengine ambayo hayatakuvutia, lakini hayatastahili kutamkwa mbele yako, kwa sababu unajua wewe umeokoka katika roho na kweli. Jaribu kumsamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha una nguvu kuliko kitu chochote, na ndio maana wanasema unapotaka kuanza kupanda sadaka katika madhabahu, hakikisha kwamba umemsamehe kila mtu ambaye amekukosea au uliyemkosea. Haleluya, ili aweze akakutamkia mema, na najua kabisa kulingana na ile sadaka, kwa sababu umeomba msamaha au umemsamehe aliyekukosea, ile sadaka Mungu wako anaichungulia kwa jicho la tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusamehe, kwa sababu madhabahu ya Baba yetu hapo inanena kuliko kitu kingine chochote. Nasema msamaha, hakuna kitu chochote ambacho kitashindikana katika wewe kubarikiwa. Tunaangalia namna ya watu wanaosamehe na jinsi wanapokuwa wanabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka katika historia moja baba wa kiroho aliwahi kutuhadisia jinsi alivyokuwa akiishi na watu huko Zambia, huko Nakonde pale Tunduma. Haleluya. Walikuwa wakimtafuta kwa sababu waliona ana kitu kisicho cha kawaida. Haleluya. Mpaka watu wengine wakadiriki kutoa fedha zao almost milioni 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoa zile fedha wakamkabidhi kwamba utafanya biashara na faida utakazozipata zitakuwa kwa ajili ya kupambana na maisha yako. Haleluya. Na baada ya hapo hizo fedha utarudisha mpaka utakapokuona kama umeshapata faida mara 5 ya zile fedha ulizozipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukupa wewe hizo fedha kulingana na tabia yako. Lazima aanze kukuchunguza kwamba je, wewe umesimama katika roho na kweli, na wewe unaishi na watu na jamii kulingana na jinsi ya mapenzi ya Mungu yanavyotaka, na ndipo aweze akakusaidia jinsi unavyoishi naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, yule baba alichukua zile fedha akafanya biashara, lakini siku ilipofika aliongea na Mungu wake kwamba sasa hii kazi ya biashara mwisho leo, hizo fedha unatakiwa kuzirudisha. Ni nani ambaye anaweza akarudisha milioni 30? Haleluya. Haleluya. Kama kweli unaishi katika Mungu wa roho na kweli, wewe unaabudu katika madhabahu takatifu ya Mwana Bread of Life, hakika hili ni jambo la kumshangaza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iliposikika sauti ya Mungu iliposikika kwake, akarudi kwa yule mtu akasema, narudisha hizi fedha kwa sababu nitakiwa nikafanye kazi nyingine. Haleluya. Yule baba alistaajabu, akatamalaki, akapigwa na butwaa, akasema ni kwa nini unazirudisha hizi fedha? Kwa sababu maisha bado hujajitengeneza, lakini nimekupa ili uweze kupambana ukafanya biashara, na hizi biashara utakazokuwa umezifanya ni kwa ajili ya kulea familia yako na kutoa sadaka ya Mungu. Haleluya. Akasema hapana, nimeona nirudishe kwa sababu kuna kazi ya Mungu ambayo ameniandalia nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kurudisha zile fedha, baraka zikaanza. Roho wa Mungu akasema huyu ni mwanangu ambaye anatakiwa akachunge kanisa la Bread of Life Tanzania. Say yes sir. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kupitia madhabahu hii tuna baba wa kiroho ambaye yuko sahihi. Hajaja kwa ajili ya kutazama fedha zako, amekuja kwa ajili ya kukuvusha wewe kutoka sehemu moja au uelekee sehemu nyingine. Amekuja kwa ajili ya kumhubiria mtu mmoja ambaye aliyekuwa na kiu, anataka kumwabudu Mungu aliye wa kweli, na akaiona mbingu kwa namna moja au nyingine, akasema kweli wewe ndiye Bwana ambaye unaniabudu, wewe ndiye Mungu wangu ambaye umeniita.
Yesu asifiwe. Kuna watu wengine unajua, tunapokuwa tunasema kwamba tuna mikutano ambayo tunatakiwa tuhubiri makumi elfu, tunatakiwa tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wanaona kama tunafanya mzaha, wanapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kitu, mwana Bread of Life. Tulifanya mkutano mmoja wa Apostolic Visitation ambao tulifanya hapa Tanzania, na ni mkutano ambao ulikuwa ni mkutano usio wa kawaida. Haleluya. Nadhani watu wengi ni mashahidi. Ukimuuliza mzee Mwanjero atakuhadisia, ukimuuliza Daudi atakuhadisia, ukimuuliza Sister Chief Likoni atakuhadisia. Tunapokuwa tunapita katika mapito ya barabara huko na kuonana watu wengi wanatuona sisi ni Watanzania ambao tumeishika dini ya kweli, tunamwabudu Mungu wa roho na kweli, kwa sababu waliona namna jinsi tulivyouendesha ule mkutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwa kupitia ule mkutano na jinsi watu wanavyotuchukulia, watu wanaojulikana kimataifa, watu wanaojulikana dunia nzima, na watu wengine ambao walipata nafasi ya kusikia lile neno la Bishop na wakapata kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba wewe mwana Bread of Life ambaye unaabudu katika madhabahu ya Bread of Life, tembea kifua mbele. Kuna watu wengine ambao wanakuona wewe ni mtu wa juu. Acha kujidharau, jiinue kulingana na madhabahu yako jinsi ilivyoinuka. Toa panda mbegu yako katika kanisa kama jinsi Mungu anavyokujalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku njema ya leo ni siku ya kina baba. Lazima sisi wakina baba tujitambue. Lazima sisi wakina baba tujue nafasi yetu katika kanisa ni nafasi ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tuna umoja wa kina baba kama jinsi tulivyofanya ili kuweza kununua drama, ni tayari tumelitangaza jina la Mungu. Haleluya. Wale wageni wanapokuwa nakuja wanaona namna jinsi watu wanapokuwa wanacheza wakisifu na kuabudu, wanajua hii ni madhabahu takatifu ya kweli. Lakini sasa nataka kusema kwamba kwa kupitia hii siku ya kina baba, watu wengine watoke, wajiguse, waangalie kwamba kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukifanya. Tuna drama, tuna sound system, lakini kuna keyboard ambayo bado haijafikia hatua ya ile level ya sound system tulionayo. Kwa hiyo kwa kupitia huu mmoja kina baba au siku ya kina baba, watu wengi wapate baraka, wafunguke ili waweze kufanya kitu kwa kupitia hivi vitu tunavyovihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukasome katika Marko 10. Haleluya. Niliandaa masomo mawili, lakini niseme kwamba namshukuru ndugu yangu Chief Deacon, nilikuwa nimeandaa somo la kwanza, nimeona analifundisha asubuhi hapa. Kwa hiyo ni namna moja ya kuambatana, na ndio maana nikaona nimetulia, nikawa najiandaa tena somo lingine. Mungu akubariki Chief. Tusome katika Marko 10 mstari wa 45 mpaka wa 50. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata naomba tumpe mic ili aweze kasoma tukasikia vizuri.
Nasoma katika jina la Yesu.
Naomba ukupe mic mama, sisi ni international. Haleluya. Tuna mic zaidi ya 10, kwa hiyo sasa sisi ni matajiri. Sema sisi ni matajiri. Haleluya.
Nasoma katika jina la Yesu. Marko 10 mstari wa 45 mpaka wa 50. Nakwenda kusoma neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa,
Haleluya. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
bali kutumika
Haleluya. Mama, naomba usubiri. Huyu mwana wa Adamu alipokuja kuweza kupambana na kutupambania, hakuja kutumikiwa. Haleluya. Lakini alikuja kuweza kutumika ili aifanye kazi ya baba yake. Kwa hiyo nataka kuwasihi wale watu ambao wapo kwa ajili ya kutumikiwa, tusikae kwa ajili ya kutumikiwa sisi, tukae kwa ajili ya kutumika ili baadaye Mungu atuinue na sisi tutumikiwe. Haleluya.
na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. 46. Wakafika Yeriko.
Haleluya.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa
Naomba urudie mama hapo. 46.
46 wakafika Yeriko.
Maana kuna sehemu
Hata alipokuwa akishika njia
sio pamoja na wanafunzi wake, pamoja na wanafunzi wake.
wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika, ya kwangu ndio inasema hivyo.
Okay, tuendelee.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, aliyekuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Mwisho hapo 50.
Nimesema 52.
Mstari wa 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili neno la Marko pia ni